Wakati huu ambapo Antonio Nugaz, msemaji na mhamasishaji wa klabu ya Yanga, yupo tayari kabisa hapa studioni kuja kuwaomba radhi. Kwanza anawaomba radhi wananchi Yanga wenyewe, unawaomba radhi wasikilizaji, alafu unaomba radhi wapenzi wa soka. Nugaz, karibu.
Ahmed Abdallah mwenye akili timamu huwa anawaza vingi. Kwanza namshukuru Malik al-Mulk lillahu samad la kufun la walidin la walad kwa kuweza kufika salama.
Naam.
Ujue kabla ya kufanya kazi za Yanga mimi ni mfanya kazi pia eh?
Ala.
Halafu mwenye rank ya juu, kwa lazima niweke mipango sawa. Mimi sitokei tu kula utamu usiku alafu asubuhi ukaamka ukaja tu. Na sehemu ya kuanzia, mambo mengine yakae sawa, ndio nifuate shughuli nyingine. Kwa hiyo wewe ulidhani sitofika, nimefika. Na kama itakuwa ni jambo ambalo alisema Edo Kumwembe kwamba mimi nimeungaunga mafuta, kwa ambao wananijua marafiki zangu, mimi MT yangu inaanza kwenye F. Na mtindo wa kuweka mafuta mengi ninapokuwa nimepata pesa za nafasi, halafu yakipungua na TF 10, 15, 20. Kwa hiyo ile geji haina sifa ya kushuka.
Inacheza kwenye F pale.
Na kwa ushahidi dhahiri la amri tunaweza tukaenda live pia chini pale kwenye gari yangu ukaona hata kupitia social media. Kwa hiyo wana Yanga kabisa, msitishwe mkuambia Yanga kuna njaa. Hakuna njaa. Tumchangie yeye mwenye kesi ya kudaiwa. Wewe asitutafute sisi.
Do.
Asitutafute, tutamchangia yeye sisi.
Oh.
Nani sasa?
Ana kesi ya kudaiwa.
Maana umeanza
Anajijua. Aliyesema kwamba ataweka vikapu hapa viweze kufanya nini? Viweze kuchangia baada ya mchezo ile vitapita vikapu vile.
vile vikapu 30 vile.
Sasa tumchangie yeye, atatue ile kesi yake kwanza.
Do. Nugaz, kwamba hujaomba radhi bwana.
Yes. Mimi
Kwa sababu of course unamshukuru Mwenyezi Mungu umefika salama. Na sisi tunashukuru pia kwa sababu umechelewa.
nimeshukuru. Kwanza kumradhi.
Ndio. Hilo ndo la msingi.
Kumradhi. Nimechelewa na sababu ambazo zina sababu. Sio nje uwezo wangu, ni zina sababu.
Ndio.
Yaani nimechelewa kwa sababu ya sababu.
Yenye sababu.
Umeshanielewa vizuri. Kwa hiyo hilo tumshukuru Mungu, lakini yashapita sasa, chuma kimetua.
Yameshapita.
Mimi sitishwi wala siogopeshwi na maneno. Alafu cha pili, we young Africans hatuna haja ya kuwafanyia wao match promotion. Wasitegemee kwamba mimi nitawafanyia promotion.
Ala.
Hilo wasitegemee. We are tactically fine kwenye hivyo vitu because mimi ni master kwenye promotion. I've been around for 13 years. I know how to play the game. Kwa hiyo inapokuja swala la match promotion huwa tactically nitaikwepa kidogo, nitakuja kuzungumza in short tu ili kuweka ku clarify vitu. Kwa hiyo sitowafanyia match promotion. The one of the tactical movement ambayo ijue kabisa mimi najua. Yes. Na anajua kwa sababu alipolelewa yeye Haji ndio mimi nilipooa hiyo nyumba. Kwa hiyo namjua Matandu Makoko. Na ananijua. Akijifanya sijui nani mbungaze. Anajua mafai tu.
Kwa hiyo
Baadaye atanitumia message ndio nini sasa?
Nugaz uko tayari kabisa wana Yanga kuangalia mechi hii katika TV?
Siko tayari. Automatically unajua mechi hizi za derby zina mfumo wake. Hakuna mtu ambaye atasema msimu mzima siendi akaacha kwenda Simba na Yanga. Sijui umenielewa vizuri eh? Ya unamkuta mtu hahusiki kabisa na mpira, lakini when it comes to atmosphere ya Simba na Yanga, yeye atakuwa pale kushuhudia kile kinachotakiwa, na hasa wanapokuwa wanavimba sana. Oh, hata isi brand chapa GSM. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo watahamasika na ile ilivyo derby na utamaduni wenyewe, kwa sababu derby inakuwa na tambo nyingi, wanajisifia wengi na ni kawaida ya mtu mnyonge kujisifia sana na mwenye pesa asemi sana.
Ndio.
Kwa hiyo mtu kama Haji unajua kabisa huyu mnyonge, hana kitu, mjanja mjanja, ngonga. Kwa sababu ukimuuliza Haji unafanya kazi gani, atakwambia Simba. Na mimi hiyo Simba, hiyo nini, na mimi nafanya kazi Yanga. Okay, extra mile. Kipi unafanya mjini? Au ndo vile ukachekeshe chekeshe watu usiku upewe chochote. Kwa hiyo ni namna ambavyo lazima tujue. Kikubwa tuizungumzie dakika 90 ya kesho inshallah, ambapo bikudratillah ukiangalia siku itakuwa imeshasogea kidogo, jua limeshuka vizuri, na tactically we are fine kwa mchezaji mmoja mmoja na hata kwa timu kwa pamoja, kwa sababu kuna kitu ambacho kilikuwa hakipo tayari jana kimefika.
Ndio.
Ule unyumbulifu Wa kibunifu nimeshuka nao jana wa Haruna Niyonzima, na alijiunga mazoezini, na wajue kabisa chuma kitacheza, japo walificha ficha vile vibali, mara kimepotea, mara hivi, mara hivi, mara hivi. Lakini chuma tayari, na wanayanga tunawahakikishia uwepo wa Yikpe, Tarik Sefu Kiakala, Ditram Nchimbi, pamoja na ingizo jipya Adeyum Saleh Ahmed, pamoja na Haruna Hakizimana Niyonzima fundi Fabregas.
Fundi. Kesho moto unawaka.
Kesho moto unawaka. Wanayanga, vaeni jezi zenu brandi chapa GSM za njano, halafu ukishavaa chukua kikopo chochote tu, hifadhi maji yako safi.
Ndio. Ndio.
Ama kama utakuwa pale uwanjani, si unajua mnapa zile glasi zile, So, kuchukua maji yako ama kinywaji chako, kunywa huku ukitabasamu, jua kabisa kesho hakuna kuadhirika. Niamini mimi, kwa kudra zake Mwenyezi Mungu, kesho Simba hatufungi na wala sare hapati.
Oh.
Kesho hatufungwi sisi, na haitotokea kesho tukafungwa, kwa sababu walikuwa wanaifunga Yanga ya unga unga mwana, walikuwa wanaifunga Yanga ya hujuma, kwamba kuna kiongozi anataka kuingia madarakani, itahujumiwa, elewe, vimeenda vimerudi, kapigwa tano mtu, wachezaji wamepewa milioni 3 3, kwa sababu si hapo, ni marafiki zetu, ni ndugu zetu waliocheza. Mtu anakuambia behind the scene anakuambia, lakini in front of the scene kama hivi hawezi kukwambia. Akwambia bwana, mechi ile tulipewa milioni 3 3 na fulani wa Simba, kwa hiyo sote tukawa milioni 30 imegaiwa kwa watu 10 pale, fresh fresh, jambo likaenda.
Kwa hiyo njaa hiyo haipo.
Haipo. Kwanza kuna milioni 50 ya GSM, alafu kuna milioni 50 ya kuna milioni ya kila goli, alafu kuna zile clean sheet sijui nini zile, yani zile unajua zile yani zile zote kwamba bwana ikija ball possession kama watu wamepossess zaidi wanakwenda kupata milioni 2 sijui 3. Kwa hiyo inapokuja kwamba backline imecheza vizuri, wamefanya tackling, kwa hiyo kuna wataalamu watafanya zile analysis zile. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tutakuja kusema kabisa kwamba sasa Young Africans inastahili kupata milioni 60, milioni 70, milioni 80. Hilo mimi sina shaka nalo kwa sababu mimi
Ndio. Nalishaona mahesabu tayari yashapigwa, walocheza watakaokuwa bench, kila mtu ashajua anapata kiasi gani.
watakao kwa bench anapata bei gani, lakini haitopungua milioni 3 kwenda mbele, haipungui milioni 3.
Okay. Sawa sawa. Nugas, wasikilizaji pamoja na sisi hapa, Yanga anatamba anakwenda kushinda, Simba anatamba anakwenda kushinda, lakini sisi tuna hofu moja, wapenzi wa soka. Tunataka kuona mpira mzuri. Hebu tuhakikishie, muhakikishie mwana Yanga hivi sasa ambaye anasikiliza, mpenda soka, kwamba Yanga inakwenda kucheza mpira mzuri.
Kwanza yani unajua hakuna kitu kizuri ama kibaya kama ule usiku ambao Arsenal alimpiga Manchester United.
Burudani bwana, hii ya soka. Soka ni burudani. Ndio.
Sijawahi kukumbuka Manchester kufungwa na Arsenal kwa hizi misimu ya hivi karibuni karibuni. Ndio kitakachokwenda kutokea kesho.
Aha.
Watu hawataamini kwamba tutaposesi zaidi yao na tutacheza mpira zaidi yao. Inshallah matokeo yatakuwa upande wetu. Hilo mimi sina wasiwasi nalo, kwa sababu wale wame underestimate Yanga na ndani ya moyo wao wakiwa na hofu, yani inside of your hearts wana hofu, yani wanajua kabisa Yanga wako sawa. Na kama ujue kabisa Yanga wako sawa, hebu tuangalie mechi zilizopita. Sisi tokea tulipofungwa mchezo wa kwanza tu hatujapoteza tena mchezo. Tulipoteza Direction Mbeya na Mbeya City, basi kwa sare ambayo mwamuzi ndo alituumiza. Vingine unakuwa unaumizwa kwa sababu mtu kaweka kiatu kuna nyeupe, yani kwamba ni kuweka kagoma, mtu kashika kagoma, mtu basi kakamata kabisa kagoma, unaambia bwana referee vipi umekuja na matokeo. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunakwenda navyo, na sisi tumebreak ile record ya Prison kwa kuwafunga. Walikuwa msimu hawajafungwa, hata wao wapinzani wetu hawajawahi kuwafunga mwaka, walitoka sare tena ya sare ya mbeleko, si umeelewa ya mbeleko, si walishaweka wale, unabisha, haikuwa ile, ilikuwa that was a clear goal, lakini kwa sababu ya investment ya nje ya uwanja unaweza kugundua kwamba hiki kuna ujanja ujanja umefanyika.
Walitoka sare ya.
Kwa hiyo sisi tunataka tuwatoe shaka tu mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga, vindakindaki wa Yanga, wale wanaoipenda Yanga, kwamba sasa hivi sisi hatuna matatizo kuanzia kwenye mishahara.
Ndio.
Kwanza mshahara mwezi Disemba ulipo tarehe 23 ili uweze kuaccommodate sikukuu, ada za shule na vitu vingine kwa wachezaji, na bonasi zao zilitoka kwa wakati. Kwa sababu baada ya mechi, kwa nini tunafanya vile kutangaza kusema, ili watu wasije wakajasema hii pia wanakopwa.
Na hata yale madeni madogo madogo. Kuna siku nilikuja hapa tukazungumza, nikaambia na waahidi mpaka Jumatatu.
Ndio.
Kweli baada ya Jumatatu ikawa yale wengine 30%, wengine 50%, wengine 7% due to ile amount of money ambayo mtu anaidai Yanga. Na hayo yote ni madeni ya kurithi. Kwa hiyo tunalipa madeni ya kurithi huku tukiwa tunatabasamu kwa sababu we are financially stable. Na mtu anayesema sijui Yanga hivi wana njaa, sijui ni perception wanaitengeneza, lakini realistic tunayo sisi wenyewe kwamba we are now good to compete.
Tofauti na ni nyingine, mjiondoka mjini hapa.
Hatuondoki. Moja kati ya kitu ambacho hata mimi nakipinga, unapocheza na Simba is like unacheza na Mtibwa Sugar. Umeelewa eh?
Eh?
Sema tu katika ile hii ya nje atmosphere na tension ndo unaipeleka ile mechi, lakini ni mechi ambayo inataka uangalifu, inataka kuheshimu mchezo, inataka kujua thamani ya mwenzako unayecheza naye.
Tension nini ya
Tactically yuko vipi, wanacheza vipi, mapungufu yao yanatoka wapi, kumbe wanamtumia nani katika kushambulia, wanamtegemea nani katika kumiliki mpira. Kwa hiyo unaambia kabisa Abdulaziz Makame fundi, ucheze wenyewe wanacheza man to man na fulani kwa ubavu hakuwezi. Umeelewa? Halafu wewe mdogo kuliko yeye, kashazeeka. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni psychologically tu kuwajenga wale wachezaji, kuambia kabisa wewe anakuweza fulani, wewe hakuwezi fulani, wewe hivi, wewe hivi. Si mlicheza nao chana hao? Si ndio ilikuwa Zanzibar nani midfield bank nani, si ndio? Si ndio hao mkoa ikawa mpaka kwa Mbinde.
ndio.
Yani umeelewa? Kwa hiyo lazima mjue kabisa kwamba tunakwenda kupambana, na mapambano yoyote yanahitaji kumheshimu ambaye unapambana naye. Sisi tunawaheshimu Simba na tunawathaminisha kile ambacho wanakifanya uwanjani, lakini kesho insha Allah tumejipanga ile thamani yao kuishusha kidogo, kwa sababu sisi tuna shida ya pointi 3 zao, ili tukae vizuri pale namba 2, alafu hatimaye kuja juu namba 1 na kuchukua ubingwa. Lazima tuwafunge nje ndani. Yani sisi ubingwa wetu wanao Simba.
Okay.
Umeelewa? Tukimfunga nje ndani na maana ni 6 point eh. Kwa hiyo kuna ile gap la pointi 5 lile, unakuwa umepunguza moja uko juu yake. Kwa hiyo Pointi zetu wanazo Simba.
Kwa pointi zenu wanazo Simba. Tuzungumze swala la mchezaji wenu Lamine Moro. Wasikilizaji wapenzi wa Yanga wanajiuliza mpaka hivi sasa vipi maamuzi yamekuwaje kutokana na kuwa na kadi tatu zile za njano, pengine kuna uwezekano wote, kwa sababu swali lilikuwa ni michuano hii miwili tofauti, lakini sheria kama zina apply kote, ina maana atakosekana akiwa na kadi tatu, kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini na ligi kuu. Lamine Moro ukuta ule hayupo, yupo.
Kuwepo hayupo, yupo. Hata mimi niliposikia nikauliza, bwana, hili kisheria ikoje?
Koje, yeah.
Kwa sababu hii ni mechi ya FA, hii ni Premier League. Bwana, hili liko vipi? Clarification wataona kwenye lineup kesho.
Eh?
Yes. Kwamba yupo au hayupo. Au wengine wanataka kutia wenzao kwenye vikapu, kwani African culture si ipo? Wanauliza uliza, wajua kabisa yule akifinywa yule.
Bwana, kwa hiyo unaogopa.
Amna.
Mnaogopa jina
Amna. Sisi tuko sawa.
Jina linaweza likaingia kwenye chupa.
Kwanza kwa ambaye ananijua mimi. Hawezi, kwa sababu mimi naishi kwenye shariatul Islamia bishariatul Islamia, na hata maisha yangu mimi hayana kunikuta sijui club na bank sijui wapi na bank sijui. Kwa hiyo katika misingi ambayo naenda nayo sana ni imani ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo huo ndo mfumo wa maisha yangu. Kwa hiyo vingine ni kibinadamu, huwezi kukamilika 100% kwa sababu hata mimi natamani, hata mimi nahisia, hata mimi natamani kuona kilicho kizuri ambacho pia ukitazama kwa jicho jingine unaambiwa hii ni dhambi kuangalia mara mbili. Kwa hiyo kuna vitu tunavitazama lazima unajua kabisa, lakini kwa shaka ya kwamba watatufinyia hiki hiki ni maneno tunatambo, lakini kikubwa zaidi mpira ni dakika 90, ambayo hizo dakika 90 kesho zitatufeva sisi upande wetu.
90. Kwa Nuges dawa ni dua tu.
Kikubwa dua na mwamuzi.
Mwamuzi.
Kwanza sina hofu yoyote kwenye maamuzi ya Simba na Yanga. Sina hofu kuhusu waamuzi kwa sababu wanajua kabisa nikiharibu leo mi mpira naweza nisichezeshe tena Tanzania. Kwa sababu gani? Anaweza akachukiwa na watu wa Dar es Salaam, akaenda Njombe watamchukia, wanapiga mawe vile vile, na kuna wengine wanaweza kukufuata hata ana kwa ana. Unajua, nilipokuwa sijaingia vile Yanga ndani, nilikuwa sijui ule uzito wa brand ya Yanga, lakini siku nimechip into day one
Mambo makubwa haya.
Kumbe watu wakubwa.
kumbe watu wakubwa sio hivyo, kwa sababu unaweza ukakaa tu unapigiwa simu, bwana njoo ofisi fulani tunataka tuzungumze na wewe. Kumbe hivi mnakwenda mnazungumza, mnajenga, unaulizwa timu ikoje, matatizo yako wapi, tusaidie nini.
Ndio.
Kwa hiyo unagundua kwamba kumbe emotionally Young Africans inawachukua watu wengi. Si umenielewa eh? Yani mioyo ya watu wengi imeshikwa na Young Africans. Hao wengine ni wajivuni tu. Si umenielewa vizuri?
Ndio.
Lakini kiimani kabisa, kwa mapenzi ya dhati kabisa na namna ambavyo jinsi ilivyo, Young Africans we are the best kwenye upenzi. Yani tunapendwa zaidi. Yani hiyo research ya kwangu mimi binafsi ya hii miezi mitatu ambayo nimefanyia kazi, kwa sababu unaweza kuona namna ambavyo unapokwenda sehemu watu wanavyopiga picha na wewe, watu wanavyokuita mialiko nyumbani, watu wanavyokutumia pesa bila kuomba, watu wanavyokuambia nimetuma samaki kapokee, mtu akwambia nimetuma korosho nenda kachukue. Mtu juzi nimeletewa korosho kilo 2 na sijui kilo 3. Kwa hiyo humjui mtu akwambia bwana ni mimi shabiki wa Yanga, napenda namna ambavyo unafanya kazi yako.
Zawadi tu hiyo.
Kwa hiyo unakuja kugundua hata ile mialiko unayoipata kwenda kwenye maofisi, unafika mtu anakukunjia bahasha 300,000, lakini unaambia hii ya nini? Asema no, tia mafuta. Kwa hiyo Mungu hana akipewa hakatai, lakini kuomba hatukuzoea. Na mimi katika maisha yangu mfumo wangu huwa siombi, kwa sababu I believe on delivery. Mimi nikideliver utanipa tu, ukataka utanipa, usitake utanipa, kwa sababu I have to deliver.
Ndio.
Yani hata wewe usipo deliver bosi wako atakuchukia. Kwa hiyo hata nilipokuwa mimi nimedeliver vizuri na naendelea kudeliver, na hata hiyo kitu ambacho nilikuwa nakifanyia kazi mwanzo na niko nacho bado mpaka leo na deliver, na bado thamani yangu iko pale pale, ingawaje sasa hivi na deliver zaidi Young Africans. Kwa hiyo unaweza kuona ule wimbi ule wa kwamba nani anakusupport, nani utasikia hawa hivi hawa vile, lakini kiukweli kabisa we are sisi ile theme ya timu ya wananchi ile imekamilika. Na kwa namna ya pekee wanachama wa Yanga sijawahi kuona watu wenye upendo kama wanachama wa Young Africans.
Ndio. Sawa sawa. Miongoni mwa timu hizi mbili zinazokutana, Yanga pia ina wachezaji ambao kesho inakwenda kuwa dabi yao ya kwanza, dabi kubwa kabisa Tanzania hapa na Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla. Wachezaji hawa wamekuja siku za hivi karibuni na wengine ambao tayari walishakuwepo katika kikosi hiki cha Yanga. Nadhani ni kwa kiasi gani ukiwatazama unaona wanaona umuhimu wa siku ya kesho kwa wanayanga?
Umemaliza swali? Okay. Nilikuwa najua kwa na Yanga bado unaendelea. Kwanza unapozungumza na yule Ivory Coast Yikpe, unapozungumza na swaiba wangu Patrick Mnyama Sibomana, nilipozungumza na Mustafa Selemani, anakuambia hii ni dabi gani?
Sibomana.
Mbona wanacheza mpira wa ovyo?
Yaani Simba.
Asema tutawaonyesha tofauti ya waliopita na tuliokuwepo. Unajua mimi naangalia sana, nimeangalia sana performance ya Simba. Simba wanacheza vizuri sana wakicheza na timu dhaifu. Yaani ile timu dhaifu ambao sisi tukicheza na timu dhaifu tunakuwa tunachukulia poa. Sasa Simba wao hawachukulii poa timu dhaifu. Umeelewa? Wanaamua kucheza, let's deliver. Wanakwenda kudeliver. Hapo ndo kuna kidogo kuna utofauti. Lakini sasa sisi tunapocheza na top ranking team.
Sasa kama Nugas, samani, Nugas, kama unaichukulia poa timu dhaifu, unakutana na Simba ambayo si dhaifu.
Sasa kwa mtazamo wetu sisi Simba ni dhaifu kwa mtazamo wetu sisi.
Kwa mtazamo wako Nugas, leo unazungumza Simba ni dhaifu.
Nakwambia you have to trust me man. Don't you believe me man?
Simba ni dhaifu kwenu nyie
Ni dhaifu kwetu. Na huo udhaifu inshallah utaonekana kesho na watu watakuja kunielewa.
kesho.
Huwa nasema in a calm way, sitaki kuitia sana nakshi nakshi. Habshi niko kazini kidogo nitakupigia. Umenielewa vizuri? Sitaki kutia nakshi nakshi kwa sababu gani? Hii mipira Simba na Yanga hii hainaga ufundi sana.
Yeah.
Mtu ukiwekwa tu wakipaki basi umeumia. Mtu anaweza kamua sasa tuchezeni. Kwa sababu ya namna pekee. Kwanza sisi tuna viungo wengi alafu wazuri. Wale viungo ni viwili alafu wamemaliza. Hawana hapo. Wengine wote ni normal players tu. Ukiangalia sana sana ni Meddie Kagere ambaye unaweza ukasema kabisa akikabwa na Kevin Yonda ni Vidic atembei na anamuogopa. Anamuogopa. Vidic atie mguu, atii Kagere anajua vizuri.
Habari zake anajua.
Anajua. Kwa hiyo tunajua kabisa na mwingine Clatous Chota Chama. Tunajua kabisa huyu ni mtu mwingine. Au kina Kahata sijui akina nani sijui akina nani, normal rated players tu ambao ni sana wale ambao wako kwetu sisi ambao watakaa majukwaani kesho. Kwa hiyo ipo hivyo kwa Young Africans. Kwa hiyo tuangalie vile jinsi ambavyo watadeliver wachezaji wetu na tuangalie namna ambavyo game approach. Kesho hatutacheza mchezo wa kujilinda, tuta press. Kesho tutacheza pressing. Tutakuwa tuna press. Na tuna hakika tukipress Simba kwa zaidi ya mara 5 lazima tuwaweke hata 2.
Na mtakuja kuamini hichi nilichokisema bi qudratillah inshallah kesho. Lakini mimi imani yangu, mtazamo wangu, baada ya kuwa study vizuri Simba, nimeona wanafungika. Yaani Simba kushazuia kiungo wamekufa. Na Abdulaziz Makame fundi yupo, Haruna Niyonzima haki zima yupo.
Jamani.
Nahodha mwenyewe yupo Shishimbi
Yupo. Kuna wewe, kuna Mapinduzi Balama Kipenseli. Anatoka left side anakwenda right side, anafanya ile interchange ile. Yeye na nani?
Sibomana.
Wewe na baba we, huku Patrick Mnyama Siboma na hapa Yikpe Tariki Sefu Kiakala, wanatoka wale Ditra Munchimbi wanatoka wale.
Nchimbi, baadaye anaingia mkongomani wa kupiga faulo.
Wakupiga faulo wanakufa wale.
Bwana huyo ni Antonio Nugaz akizungumza na kutoa tambo kuelekea mechi ya kesho ya watani wa jadi Simba na Yanga. Kazungumza kwa upande wake. Wewe msikilizaji wetu pia una maoni, tupigie simu kupitia namba 076488900. Tujuze basi una swali kwa Nugaz ama una maoni kuelekea katika mechi ya kesho. Hello?
Halo.
Habari yako bwana, punguza ama toa kabisa sauti ya redio yako alafu tusikizane vyema.
Ah, tayari nishapunguza.
Karibu sana bwana, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Adamu Nyanga, napiga simu kutoka Chang'ombe, maduka mawili.
Adam, karibu sana.
Asante. Bwana, mimi nina swali la kuongea na Nugaz.
Twende swali.
Kwanza habari yako Nugaz?
Habari yangu ulishaisikia ni njema.
Ni njema eh?
Yeah.
Sasa na jambo moja. Jambo moja, jana Bwana Haji Manara alitamka kwamba sisi wa Tanzania tukialikwa kwenye kitu huwaga tuna utamaduni wa kuchelewa. Umeona bana, na utamaduni huo kauzungumzia hata kama ukiadiana na demu vile vile huwaga unachelewa. Yaani Watanzania ndio tupo hivyo. Kwa hiyo nitaka kujua kwa nini bado una ule Utanzania ubongo ule, kwa nini bado unao? Maana unaonekana kwamba umesoma, ni mtu unajitambua, lakini ubongo bado unao. Hilo la kwanza. La pili, unatuaminisha vipi sisi wana Yanga, sio kwa majivuno, kwa majigambo, yaani unatuaminisha vipi kwamba sisi ili tuje uko uwanjani kifua mbele? Yaani unatuaminisha vipi? Tunataka, maana wewe ndo msemaji wetu na sisi ndo tunakuamini. Kwa hiyo nataka utuaminishe kwa moyo kabisa, tuje uwanjani tukiwa tunajiamini. Yangu ni hayo.
Haya ya kwako ni hayo.
Shukrani sana.
Ndio.
Shukran. Kwanza nataka nimtoe shaka huyu ndugu yangu. Mengine nijibu au tu unapokea simu?
Tuanze na hilo. Twende na hilo.
Tuanze na ile swala nishalisema, mimi nina kazi kabla ya kazi na hufanya kazi ili kuanza kazi na siku iende iwe ni kazi.
Yes.
Kwa hiyo nimeanzia kazi ndo nimekuja kwenye kazi. Nimemaliza hapo. Swali la kwanza. Swali la pili, nataka nimtoe shaka kwa sababu hawa wanatishwa na wakiambia sijui fulani haji, sijui fulani anakuja, sijui hivi, sijui vile, wanaamini. Mimi katika mazingira ambayo ninayo siwezi kukhilifu miadi.
Ndio.
Hata kama nitachelewa, nitachelewa kwa sababu. Na last time pia nilikuwa naumwa, lakini nilikuja kwa sababu idha hadatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha atumina khan. Kwa hiyo sasa hapa ahadi hapa pataniumiza, nikishaahidi lazima nitimize.
Timiza.
Kwa hiyo sasa inanibidi hata kama umeanzia kwenye kazi una majukumu mengine, you have to deliver. Ndio maana sasa hivi nipo kupitia mawimbi ya 88.9 Wasafi FM, tunasikilizana. Kwa hiyo na swala la kusema kwamba nakuaminisha vipi, mimi sitaki nikuaminishe.
Sawa sawa.
We are tactically fine. Tulikuwa namba 19 sisi ya mkia wa ligi, tunashika mkia karibu ile, umenielewa?
Yeah.
Tukacheza mechi ya kwanza tukasogea tena kidogo, tukacheza mechi ya pili, tulipocheza zile tatu mfululizo na kuvuna pointi ngapi, tukaja mpaka namba 12 hapa. 12 tukawepo, tukapiga mechi moja pale tukabakia pale pale. Tulivyopiga tukaja namba 8, tulipopiga 8 tukaja namba 2, mpaka sasa tunavyozungumza kwamba sisi tupo namba 2 kwenye msimamo. Kama sijakosea Azam sikashinda, Itakuwa kaja juu yetu sisi namba 3.
Namba 2, Azam namba 2 ya.
Tumemwazima ile City kwa muda. Kesho inshallah tutarudi namba 2 kabla kusogea kukaa namba 1. Kwa hiyo wajue kabisa top players tuliokuwa nao, na tunaye mwalimu ambaye ni mkufunzi caretaker ambaye anajua nini anachokifanya na ambaye anaaminiwa na mpaka timu ya taifa na nchi inajua kabisa Boniface Mkwasa mpaka akapewa neno moja master, inajulikana kazi yake namna ambavyo anaweza kudeliver. Kwa hiyo wanachama wa Yanga msitishwe na maneno ya muuza perfume ambazo mpaka leo hazijulikani ziko wapi. Msitishwe na maneno ya kwenye mitandao, wasiwatishe na maneno ya dhihaka. We are good to go, we are good to compete.
Sawa sawa, tuendelee kupokea simu mbili tatu hapa. Hello?
Hello.
Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Zlatan Ibrahimovic, natokea jiji la Milan.
Una majina yote ya Zlatan.
Ndio.
Karibu sana kutoka Italia huko.
Ndio. Bana, mimi nina mambo mawili matatu ya kuongezea kuhusu debi ya kesho.
Yes.
Yes, kwanza kabisa ningependa kuongelea tactically, alafu pia ningependa kuongelea masuala nje ya uwanja.
Twende kwa haraka haraka.
Kwa tactically ningependa kuongelea kwamba tactically unajua Simba watakuwa ni watu wa kupossess sana, wana watu ambao wanajua kupossess, lakini sisi ni watu ambao tunajua kulinda. Umeona, sisi naongelea Young Africans ni watu ambao tunajua kulinda, tuna wachezaji ambao wako rapid, wana speed, umeona.
Ndio.
Kwa hiyo sasa sisi game plan yetu ndio itakuwa ni kama hivyo. Kesho wao watacheza sana mpira, watakuwa na watu wa kupakapaka sana mafuta, lakini sisi tukipata mpira jambo ni moja tu, kwenda kupata goli, na hilo linawezekana. Na kesho nawatoa hofu Yanga, mechi Yanga anashinda. Yaani wamebahatisha sana ni draw, ila kesho Yanga anashinda tena kwa margin ndogo tu, kama sio 1-0 basi 2-1, lakini kesho imani ipo.
Sawa sawa. Twende kwenye swala la nje ya uwanja.
Ndio. Swala la nje ya uwanja ni jambo moja tu, kwamba pale uwanjani inabidi yale mageti yawe wazi kuanzia ikiwezekana saa 1 asubuhi, kwa sababu unajua kuna hali fulani hivi kwanza ya wale wasimamizi wa mageti wanakuwa kama wako rough sana na mashabiki. Yaani mshabiki unaenda pale na tiketi yako, lakini yule msimamizi anakuzuia kana kwamba wewe unataka kuingia bure, au mageti yenyewe kidogo yanakuwa labda sometime hayana network. Ukiweka hivi unaweza ukaambiwa tiketi yako feki, kumbe ni ile network pale, zile mashine sometimes zinakuwa hazisomi vizuri. Kwa hizi wangeanza kuzinanili mapema na wakanani. Alafu pia uwanjani pale, uwanjani kuna kitu kimoja kwenye zile siti, kama mtu ambaye huwa unaenda sana uwanjani, vile viti huaga vina vumbi sana. Yaani mtu ukienda uwanjani lazima ubebe kitambaa ama ni viti vina vumbi sana, na chooni zile koki hazifanyi kazi.
Sawa sawa. Nimekusikia bwana, umesikika?
Bwana, mimi yangu ni hayo tu, na kesho nikisema labda mtu ambaye wa kufunga goli naweza nikamwona Mapinduzi Balama, na kama atacheza basi atakuwepo ni Ivory Coast Yikpe.
Sawa sawa. Bwana, wewe unataka goli chache tu au vipi?
Goli ni chache tu, sio kwamba nazitaka, hapana. Goli ndio itakapokuwa, goli ni chache tu.
Zitapatikana. Shukran.
Asante sana.
Haya, wewe ni shabiki wa Yanga, mpenzi wa Yanga. Yakiamini kesho Yanga anaibuka na ushindi kwa namna yoyote ile. Hello? Hello?
Anko Nyawe.
Habari yako, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Rashid Abubakar Shema, napiga simu kutoka Mbande.
Karibu sana kutoka Mbande huko.
Asante Ahmed Abdallah. Sasa mimi ni shabiki wa Yanga,
Ndio.
lakini la pili kuna mambo mawili nitaka niongee na msemaji wangu hapo Nuga.
Hiyo simu yako kidogo rudisha nyuma kidogo, ya mdomo inachoma.
Sasa nitaka niongee na Nuga kidogo hapo.
Hapo mike iko sawa. Ongea ndugu yangu, tupo tunakusikia.
Nakushukuru kwanza, tuko pamoja.
Asante.
Mimi ni Yanga mwenzio, Yanga lia langa galagala. Lakini kuna vitu viwili nitaka tu nizungumzie.
Zungumza baba.
Kitu kimoja, unajua wewe ni upande wa kulia. Nikisema upande wa kulia, wewe ni Muislamu,
Liko dhahiri hilo, halihitaji tochi.
na kama ni Muislamu unajionyesha kwa dalili, kwa dhahiri na kila kitu, sawa. Kwa hiyo kama unakuwa na ahadi mwenyewe unajitetea hapo kwamba ahadi yenu unaitekeleza na nini, lakini kama unakuwa na ahadi kama hiyo, kama utachelewa basi wapi mapema wale wa wenzio kwamba jamani, mimi nitachelewa kidogo, lakini tukikaa tumekusubiri tangu saa 2, atakuja hapa atakuja hapa, kidogo inatupa mtito. Hiyo utatoa taarifa tu, jamani, huyu mtu atachelewa, lakini atakuja. Basi tunajua kazi atakuja, sisi tutakaa tutasikiliza.
Muda mwingine ngoja nikujibu ile hilo moja.
Hilo moja. Naam.
Na watakiwa na wewe pia uwe na subra katika maisha.
Naam.
Naam, subra inahitajika. Unaonekana swaiba wangu, subra kwako wewe ni ngumu.
Basi.
Ushaambiwa chuma kitatua kitatua.
Sawa.
Kwa hiyo you have to wait.
Sawa.
This Wasafi FM Sio ya kona kona. Na Wasafi wanachokifanya ni kitu kikubwa, kuhamasisha, kutengeneza na kutoa taarifa. Kwa hiyo unaposikia wewe hujiulizi kwa nini mimi nimepiga simu nikasema nakuja, niko njiani. Sometimes things are planned, ndugu yangu. Ila endelea na swali la pili.
Sawa. Sawa. La pili sio swali. Nitaka tu nikupe tahadhari kidogo.
Unanitahadharisha baba.
Naam, naona umejibwamba fai sana. Yanga wakalimu, Yanga sijui kufanyaje, Yanga sijui kufanyaje. Sisi nakwambia sisi ndio Yanga wenyewe. Pamoja na kujimwamba fai kwako kwamba sisi wakalimu, sijui wataratibu, wapole, unapewa zawadi na nini, lakini nikwambie kitu kingine, hakuna watu wahuni kama watu wa Yanga.
Sawa sawa bwana, shukrani sana.
Yaani
Amekusikia moja kwa moja, amekusikia. Nadhani amesikika, ameeleweka, na tuendelee kuangalia mambo mengine. Kwa sasa tufunge line eh? Alafu Nuges hapa bwana, kwa sababu muda unakwenda kweli kweli. Hebu tuambie sasa ya mwisho kuelekea kesho ya uwanjani sasa. Waambie wasikilizaji kutoka kwa Yanga wenyewe.
Kwanza mko wapi? Au hata hoteli
Utakataji walipo?
Inajulikana ukipita Regent's Park Hotel unaiona basi ya Yanga imepaki. Kwa hiyo hakuna siri.
Edo kwani kumsikia Manara?
Regent's Park Hotel na mazingira baada ya brand chapa GSM kukaa kwa kina na SportPesa pamoja na Taifa Gas, wakasema now it's a time for Yanga kuwa upgraded, kuanzia kwenye vifaa, kuanzia kwenye mazingira, mishahara, makazi. Kwa hiyo we Young Africans tupo, kambi yetu ipo Regent's Park Hotel. Ingawaje wengine wanakwambia hizo ni imani. Wachezaji wa Ulaya wanatoka, Lionel Messi anatoka nyumbani kwake na gari yake anakwenda kwenye mechi,
na anapiga hat-trick.
Ndio.
anapiga hat-trick.
Juzi hapa Barcelona Real bwana wameongozana mabasi yao.
Yes, hivi wana sasa that's what tunataka, sio imani. Sisi tunataka kuona watu wana deliver kazi zao, sio imani. Imani inafika sehemu inaishia. Eti wasijue tuko wapi ili mfanyweje? Mnaogopa kupigwa ndumba, piga ndumba, tukutane dakika 90.
Do.
Tukutane dakika. Unajua imani ukiiendekeza inaswihi, inakuingia na lina nini. Lakini imani ukiiweka pembeni ya hizi African culture hizi, ingawaje zipo na watu wanaamini kwa sababu yanawakuta watu na tunaona wanafanyiwa tiba na yakawa, umenielewa vizuri. Lakini sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa dua, umenielewa eh? Kiimani yetu, imani yangu mimi na imani ya watu ambao wote ni Waislamu, wanaimba kwa, wanaomba kwa dua. Mwenye imani yake nyingine kwamba nikaseme na babu huyo, kila mmoja na imani yake. Kwa hiyo cha msingi cha kufanya, tupo pale na inshallah tutapambana pale, na kwa kudra zake Mungu tutashinda tukiwa pale. Na kesho mashabiki wa Yanga, mwenye kuja na kahawa yake aje nayo kwa nafasi, mwenye kinywaji chake aje nacho, alafu vaa jezi yako mpya, pendeza, brand chapa GSM original.
Pendeza. Original yenyewe.
Na kizuri, juzi ile tulipofanya kikao cha mwisho, GSM Malls wakasema kwamba tutafanya kitu kimoja kizuri. Shabiki yoyote wa Yanga atakayefika akanunua jezi ya Yanga moja na ile jezi ikawa ndiyo yenyewe, na kwa sababu atanunuliwa pale kwenye mall, atapata ile tiketi ya shilingi 7,000 free Mandela, free of charge.
Ndio.
Si umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwamba buy original ticket nini t-shirt, alafu get you free ticket.
Original yeah.
Ina maana kabisa utakuwa jezi umenunua kwa shilingi 28,000 baada ya 35,000.
Okay.
Kwa hiyo unapewa jezi mpya. Na tena kesho tumesema kabisa jezi yetu ni njano.
Njano.
Aha.
Sio kijani.
Okay.
Usivae kijani shabiki wa Yanga, njano.
Njano kesho. Na kama hauna uitafute sasa hivi ipatikane.
Tafuta sasa. Na kama hata unayo, mpe jirani yako ambaye hana uwezo, mpe, mwambie shika, vaa, nunua mpya.
Yanga Afrika.
Yeah, hii ndio Young Africans.
Timu ya wananchi
Kwa hiyo timu ya wananchi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawaambia wanachama wa Yanga shaka waondoe kesho. Kikubwa kitakachofanyika ni kutoa ile perception na kuweka realistic kwenye mpira dakika 90. Tuachane na perception.
uwanjani.
Wataona uwanjani sisi tutakachodili. Halafu hawatoamini. Ila nawahusia mashabiki wa Simba, tafadhali musije mkangoa viti.
Ndio.
Tafadhali sana. Musije mkangoa viti mashabiki wa Simba. Yaani hilo nawahusia. Na ndugu yangu nakuhusia pia, ambaye janja janja wa mjini, waambie ndugu zako msije mkangoa viti. Maki mweza mkachangisha vikapu afu mkaisha kungoa viti. Tukutane kesho 11 jioni au imesogeza tena mbele, maana utasikia wamesogeza mbele saa 12, wanataka ingie nini? Usiwajua na mahesabu yao yale. Bwana hapa kwa hesabu za hivi sisi tuna shida.
Bwana Nugaz.
Hakuna janja janja.
Hakuna jaja.
Ngoma 11 bwana, 11 kamili kesho, kipenga kinapulizwa.
11 kamili. Lakini pia sisi tutakuwepo pale mapema. Mimi nikishamaliza kuswali dhuhuri pale pale msikitini pale, naingia zangu ndani, habari sipati, shaka sina. Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa ambalo nataka watu na mashabiki wote wa soka Tanzania bara, ikiwepo Dar es Salaam ambao watakuja uwanjani, hilo walijue kwamba tutafika mapema, tuwe na utulivu, tutafurahi, wachezaji watakuwa wakila, wakiimba, wakifurahi, wakinywa, yani kuonyesha kabisa kama walichokifanya UD Songo, na sisi tutakifanya hicho hicho.
Walifahamu ndio.
Tutafurahi, yani wataona tofauti na kwa sababu tutakuwa tunaruka live kupitia Azam na pia kupitia kwenye social media zetu, wataona how we celebrate about the game, yani waone kabisa kwamba ni burudani, we are there to compete,
Burudani.
Mtoko yani.
yes, na tuta play along kweli kesho. Tuta play along
Haya bwana, umemaliza bwana.
Shinda kesho. Shinda kesho.
Nugaz.
kesho kwa kudra zake Mungu. Mwana Yanga wape salamu.
Bwana Nugaz, shukrani sana bwana.
Asante sana bwana, nashukuru sana.
Shukrani sana.
Bwana, ni burudani sana kuwa na Antonio Nugaz, kuwa na Haji Sunday Manara.
Bwana.
Nice.
Ndio burudani yenyewe.
Ni burudani yenyewe.
Sasa vipi sasa tumebalance eh?
Wana Yanga kiu yao imekatika.
Imekatika.
Imekatika bwana.
Imetulia kabisa.
Alafu mimi naomba niwasihi watu kitu kimoja bwana.
Antonio Nugaz, Swaiba.
Naomba tukubaliane kwenye hili. Inapokuja mechi ya Simba na Yanga kuna utani mwingi sana. Watu wanatakiwa kuelewa asili ya hizi timu kukutana ni utani wa jadi. Ukisharudi kwenye neno watani wa jadi,
Watani wa jadi.
Basi.
kuna vitu vingi vinazungumzwa hapa, lakini mpira kama mpira unachezwa uwanjani.
Dar es Salaam na Yanga Afrika.
Uwanjani.
Kwa hiyo hiyo kesho sasa saa 11 hutasikia maneno ya Nugaz wala ya Manara ndani ya dakika 90.
Wala ya Haji wala nani.
Baadaye wa kujificha atajificha na wa kuonekana ataonekana.
Simu zitazi.
Nugaz bwana, usizime simu, mambo yake
Sisime.
Sijawahi. Kwanza mimi nina namba moja tofauti na wengine, wana namba 3, 4.
upatikane bwana Sheikh. Ndio.
I have only one number, moja tu, 24/7 available.
Moja tu.
Na kama na ninyi mnao tunafanya sana interview, niambie lini ambayo umepiga simu ikawa haipatikani, unless otherwise is imechaji due to distance ya timu. Unapokwenda mikoani, power bank unakuta imeisha na imeisha, umepokea simu zaidi ya 100, 150.
Yeah.
Kwa unajikuta mpaka sasa natumia loudspeaker ili kuweza kupokea, kwa sababu huwezi binadamu wa kawaida ukawa kama zaidi ya customer care, kwa sababu unaweza ukajiuliza, mtu mwingine ni shabiki anakuambia hebu nitoe shaka kwanza.
Ukaongea na simu nyingi. Yeah. Do.
Yani na huyo ukimkatia ni shida.
Kweli.
Kwa hiyo kwetu sisi watu wa pwani unampa maneno mazuri, shaka inaondoka, anatabasamu kwamba bana basi naenda kununua jezi au nimekutumia hela, tafadhali namtuma ndugu yangu jezi ukiileta wewe itakuwa original. Kwa hiyo kuna ile imani na ule upendo, lakini nawatoa shaka kabisa kwamba kesho hatufungi.
Imeisha hiyo bwana. Tumemaliza. Sisi tumefunga mjadala wa Simba na Yanga.
Inshallah.
Tusubiri kesho uwanja wa Taifa pale saa 11 kamili, dakika 90 zitazungumza.
Inshallah.
Sasa Jumamosi sio takuja Gongowazi kwa Sokwasu Mbute Mbute wote wote mje, maana najua hamjaona mechi kubwa siku nyingi, kwa hiyo njooni. Lakini nilichokifanya nimeandaa vikapu 30 ambavyo vitazunguka kwenye majukwaa ya wanasimba wote, watawachangia ile bakuli lenu la taifa. Kwa hiyo msijali, hiyo mechi ina faida kubwa kwenu. Tutawafunga alafu tutawachangia, sawa? Kwa hiyo msikose, sawa sawa. Gongowazi, Mbute Mbute, Kwasu Kwasu, Manduza FC.